Wateja abiria wa magari ya usafiri wa umma kampuni ya Super Metro hapa jijini Nairobi watahangaika kwa muda wa siku 3 baada ya kampuni hiyo kusitisha shughuli za mabasi kwa siku hizo ili kutimiza kanuni za usalama barabarani zilizowekwa na mamlaka ya usalama barabarani NTSA. Bodi ya rufaa ya uchukuzi imekataa kuondoa agizo la kusitisha shughuli za kampuni hiyo likitaka madereva 269 wa Super Metro kufutwa kazi iwapo hawatapokea mafunzo muhimu. Kama anavyoarifu Winfrey Owino, Super Metro ilisitisha shughuli zake za uchukuzi Jumatatu usiku, wakisema hatua hiyo ni ya kuwapa muda ili kuhakikisha wamezingatia kwanza sheria zote za barabarani.
Kwa mara nyingine tena, kampuni ya uchukuzi wa umma Super Metro imelazimika kusitisha shughuli zake wakati huu kwa siku tatu.
Tunaomba hii mambo iishe haraka haraka, hata sisi juu pia wakipata pia sisi tunapatanga. Hao ndio tuletea customer hapa.
Lakini siku ya leo nimestuka kukuja nikapata magari hakuna kwa stage. Nikashindwa WhatsApp na tulimaliza hii maneno tena imeenda namna gani?
Hii ni baada ya bodi ya kusikiza rufaa ya uchukuzi kuunga mkono agizo la mamlaka ya usalama barabarani NTSA kusitisha shughuli za Super Metro hadi itimize sheria zote za barabarani. Bodi hiyo imesema ni sharti Super Metro izingatie sheria kabla ya kubadili msimamo wao. Jopo hilo linataka madereva 269 waliopatikana hawajahitimu wafutwe kazi. Vilevile, jopo hilo limeelekeza Super Metro kuwasilisha madereva wake 42 waliokiuka sheria kutahiniwa upya na magari 31 ambayo hayajaafikiana na viwango vya serikali kupelekwa kwa ukaguzi. Jumatatu jioni, Super Metro ilitoa taarifa kwa umma kuhusu kusitisha shughuli zake kwa siku tatu hadi ifikiapo Alhamisi wiki hii, kuwapa muda wa kuhakikisha wanatimiza kanuni zilizowekwa za usalama barabarani. Winfrey Owino, KTN.
Rais William Ruto amesema